Alhamdulillahi ala ayadihi almutaqatira wa sanai'ihi almutawatira, wassalatu wassalamu ala kashifi alghumma wa shafi'i al-umma Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-atqiya wa sahabatihi al-muntajabin al-asfiya. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea kuzungumzia kunako siri za mafanikio, tulifikia siri namba 2 ambayo ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na leo hii tunaendelea kuielezea siri hiyo ambayo tulielezea kipengele cha kwanza katika kuieleza tawakkul ni nini na ina faida gani. Lakini leo hii insha Allah tutaashiria nataiju tawakkul ala Allah, kwamba natija za kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tija namba 1, ikiwa tutamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ashuuru bilquwwati wattumanina, ni kuhisi nguvu na utulivu wa nafsi, kwani kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitendo ambacho humfanya mwanadamu ahisi ya kuwa ametekeleza wajibu wake, hivyo anakuwa na nguvu katika moyo wake na anakuwa na nguvu kwa sababu yeye ni mwenye kumwegemezea Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake yote, na aamini kwamba Allah ndiye anamtawalia mambo yake. Nukta namba 2 ni kwamba almutawakkilu ala Allah yakunu azizan wa ghaniyan baina nnas, mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye nguvu na heshima, ni tajiri baina ya watu. Yawezekana hamiliki, lakini ule utulivu aliopata ndani ya nafsi yake na ile ghina nafsi aliyokuwa nayo, kukinai alikokuwa nako, ndiyo utajiri wake baina ya watu. Namba 3, man yatawakkal ala Allahi tudhallu lahu riqab wa tusahhalu lahu as-si'ab, mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hufanywa watu kuwa ni wenye kumnyenyekea, lakini pia mambo magumu hufanywa kuwa ni mepesi. Hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man tawakkala ala Allahi kafahu mu'natah wa razaqahu min haythu la yahtasib, kwamba yeyote mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humtosha katika mambo yake na humruzuku katika hali asiyoitarajia. Ni katika Kanzul Ummal, ni hadithi nambari 5693, ni safha ya 3661. Lakini pia kuna hadithi nyingine ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema lau anna rajulan tawakkala ala Allahi bisidqi niyati lahtajat ilayhi al-umara, lau kama mtu atamtegemea Mwenyezi Mungu kwa nia safi kabisa ya kweli, basi watawala watamhitajia. Faman dunahum fakaifa yahtaju huwa wa maulahu alghaniyu alhamid, watamhitajia watawala na waliokuwa chini ya watawala, na ni vipi wasimhitaji yeye hali ya kuwa yeye mtawala wake ni alghaniyu alhamid, ni Allah mkwasi mwenye kuhimidiwa. Nukta namba 4, natija ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, innal mutawakkila habibullah, hakika mwenye kumtegemea Allah ni kipenzi cha Allah. Qala ta'ala, Allah anasema ndani ya suratu Ali Imran aya 159, fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, na ukiazimia basi mtegemee Allah, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kumtegemea. Na nukta namba 5 na ya mwisho leo hii, inna tawakkul ala Allahi kifayatul umur, hakika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kutoshelezwa na kila jambo ambalo ulokuwa nalo. Qala Allahu ta'ala, watawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kumtegemea.
Na wenye kurudisha kila jambo letu kwake yeye ili tuweze kuipata saada ya duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.